Licha ya kwamba Young Africans haina uzoefu mkubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kutokana na aina performance na namna ambavyo timu iko organized, mashabiki wengi wa Simba na Yanga wameipa asilimia ya Simba ya Young Africans kutusua katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na haya amezungumza mara tu baada ya of course performance nzuri ambayo imekuwa ikionyesha na Young Africans katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza, wanafunga magoli mengi na of course wanaonyesha ile spirit of fighting ndani ya kikosi chao na passion waliokuwa nao na the way wanavyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo inacheza kwa malengo na ina mipango ya kufika mbali katika michuano ya adhimu barani Afrika. Na huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa na mashabiki lialia wa Simba Sports Club, anaitwa Miraji, hapa akitoa tathmini na akitoa yale ambayo maoni yake juu ya namna ambavyo Young Africans inacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni ya kwamba shabiki huyu wa Simba Miraji, Yanga itatusua klabu bingwa barani Afrika. Haya ndio maoni yake, na kimsingi inaweza kuwa ni maoni mazuri na ya kujenga kwa namna moja ama nyingine, kwani kila mmoja anafahamu ubora walionao Young Africans. Lakini pia bila kusahau pia Yanga imepangiwa na moja kati ya timu ambazo zina uwezo mkubwa zaidi barani Afrika, moja kati ya timu ambazo kimsingi tunazungumzia Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni top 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 performant katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na of course ni moja kati ya mchezo ambao pengine itakwenda kuwa ni michezo migumu, itakwenda kuwa ni michezo ambayo ni ya maamuzi kwa namna moja ama nyingine, mchezo ambao utaenda kutoa taswira halisi ya nani hasa yuko katika kiwango bora katika msimu wa 2023 2024 katika michuano ya klabu bingwa. Hakuna ambaye haifahamu historia ya Mamelodi Sundowns, hakuna ambaye mtu haifahamu historia ya Rhulani Mokwena, hakuna mtu ambaye haifahamu historia ya ligi ya South Africa na ubora walionao South Africa. Hapana shaka na inatengeneza uhalisia ya kwamba Mamelodi ni timu nzuri, ni timu ambayo imejaa wachezaji wengi wazuri, ni timu ambayo ina uwezo kwenye kila idara. Of course economy yao iko juu, uwezo wa wachezaji uko juu, viongozi nao wako juu, mashabiki pia nao wako juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia, na kwa upande wao tunaweza tukasema kwamba Young Africans inaenda kuingia Mamelodi Sundowns ikiwa kama underdog. Tunafahamu uwezo wa timu hizi zote mbili, na uhalisia ni kwamba Young Africans inakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ikiwa kama underdog. Ni timu ya kawaida, ni timu ya chini, yani ni the low key, sio ni kuact. Of course ni timu yenye uwezo wa chini sana ukilinganisha na uwezo walionao Mamelodi Sundowns. Na of course hizo ni baadhi ya taarifa ambazo Miraji anatuhabarisha hapa, lakini kimsingi kwa namna mchezo wa mpira jinsi ulivyo, wakati mwingine unakopa kile ambacho wewe utarajia kukipata. Yeye amesema ya kwamba Young Africans inakwenda kuishangaza Afrika, Young Africans inakwenda kuishangaza Afrika na Tanzania kwa ujumla, kama si dunia kwa ujumla. Na hii tu ni mara baada ya kuona namna ambavyo of course performance ilivyo na kila kitu ambacho kina.